Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, tahiyya mubaraka tayyiba min indillah, ala wahiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Leo hii insha Allah nimependa kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatukataza sisi Waislamu unyoaji wa aina fulani. Jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5921 min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma wa ardahuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha anil qaza'. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 5921. Amesimulia sahaba mkongwe kabisa, bingwa katika mabingwa wa wapokezi wa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye si mwingine ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Anatuambia ya kuwa naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i, amekataza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam unyoaji unaoitwa al-qaza. Katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 2948, Ibn Umar aliulizwa ma huwa al-qaza, ni upi huo unyoaji unaoitwa al-qaza? Akasema Ibn Umar radhiyallahu anhu, an yuhlaqa min ra'si as-sabiyyi makanun wa yutraka makanun, kunyoa kichwa cha mtoto pahala pote kipara kabisa na kuacha pahala pengine. Penzi mtazamaji wa Kiislamu, unyoaji huu kwetu sisi Afrika umeshamiri na kuenea sana. Maeneo haya unapiga upara kabisa na kubakisha maeneo haya. Hii inaitwa qaza. Sisi Waswahili tunaita panki, wengine sasa wanaita kiduku, kunyoa upara huku na kubakisha huku huko, na huo ni unyoaji ambao ametukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad yapokeeni kwa mikono miwili, na yale aliyokukatazeni Bwana Mtume Muhammad komeni kabisa kuyafanya. Katika aya nyingine anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari sana wale ambao wanakwenda kinyume na amri na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasije wakakutwa na janga kubwa, wasije wakakutwa na fitna kubwa au kupatwa na adhabu kubwa kabisa. Nihitimishe mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzuu ya 25 ukurasa 331, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani basi huyo yuko pamoja nao.
Katika riwaya nyingine anasema laisa minna man tashabbaha bighairina, hayuko pamoja na sisi yule atakayejifananisha na wasiokuwa sisi. Kunyoa panki ni haram, kunyoa kiduku ni haram, kuondoa nywele za hapa upara ukabakisha kibwenzi upanga juu ya kichwa chako ni haram. Ameharamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana wa Kiislamu, zingatia haya na Allah akuridhie mimi na wewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.